You are worthy, oh. We give you glory, Lord. We give you glory, Lord, as we honor you. Oh, we give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh. We give you glory, Lord. We give you glory, Lord, as we honor you. Receive all the glory, Lord. We give you all the glory as we honor you. You are, you are. Receive all the glory, Lord. Oh, we give you glory, Lord, as we bow before you. Receive all the glory, Lord, as we lift our hands before you, because you are wonderful. You are worthy, oh, you are wonderful. You are worthy. Receive all the glory, Lord. We give you glory. Receive all the glory, Lord.
Heshima ni zako wewe. Ni nani kama wewe Yesu?
Hallelujah.
Yesu wastahili heshima na utukufu.
Hallelujah.
Asante Bwana. Kabla sijakuchagua wewe ulinichagua. Kabla sijakupenda ulinipenda kwanza, ukaniketisha pamoja na wewe ili nikuwakilishe duniani, wewe uniwakilishe mbinguni. Kabla sijakuchagua wewe ulinichagua. Kabla sijakupenda ulinipenda kwanza, ukaniketisha pamoja na wewe ili nikuwakilishe duniani, wewe uniwakilishe. Kabla sijakuchagua wewe ulinichagua. Kabla sijakupenda ulinipenda, ukaniketisha pamoja na wewe ili nikuwakilishe duniani, wewe uniwakilishe. Kabla sijakuchagua wewe ulinichagua. Kabla sijakupenda ulinipenda kwanza, ukaniketisha pamoja na wewe ili nikuwakilishe dunia, wewe uniwakilishe. Yesu astahili heshima. Yesu astahili heshima na Yesu astahili heshima na utukufu. Baba, katika jina la Yesu tunaliadhimisha jina lako asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu, hakuna mwingine kando yako. Nawe Yesu wastahili heshima na utukufu. Kwa wale Baba umefanya kwetu, wala tupite shama. Ni nani kama wewe Yesu? Liinuliwe jina lako, libarikiwe jina lako asubuhi ya leo. Nimekuja Bwana, tumekuja jinsi tulivyo. Bwana uzungumze nasi. Nami Baba, kama mwanao, kama chombo tu, najiachilia mikononi mwako, nitumie sawasawa na mapenzi yako. Kwa utukufu wa jina lako Baba, tumeomba na hata kuamini. Amen. Pamoja na wewe nikuwakilishe duniani, wewe uniwakilishe mbinguni. Praise and worship. Mungu abariki sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji, basi Mungu ni mwaminifu na Mungu ni mwema. Namshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo Mungu ametupa na amenipatia kusimama hapa kuleta maneno ya Bwana na kuleta neno la Mungu. Basi mimi naitwa Daniel Karisa, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ni kijana wa hapa GRC Gospel Revival Centre Shanzu. Nimeokoka na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Basi kwa haraka, sitachukua muda mrefu hapa kwa sababu ya wakati. Naomba tu Mungu anitumie sawasawa na mapenzi yake Kuleta ujumbe wake kwako. Amen. Basi tutakwenda kuzungumza juu ya uhakikisho wa kuwa wake. Uhakikisho wa kuwa wake. Uhakikisho wa kuwa wake. Wake huyu wake ni nani? Uhakikisho wa kuwa wake Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutasoma katika kitabu cha Yohana mlango wa 15, tanzia hapo mstari wa 13. Nasema, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si nyinyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya, nawaamuru ninyi mpate kupendana. Iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Bwana, bariki neno lako hili linapokuja kwetu Baba, likafufue mioyo yetu tena na kutuhuisha na kutuinua tena zaidi na zaidi kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu Baba tumeomba na hata kuamini. Amen. Basi nimesema nena kuzungumza juu ya uhakikisho wa kuwa wake. Basi maandiko yanasema kwamba hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nawaita rafiki zangu, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba siwaiti tena watumwa, maana mtumwa hajui lile ambalo bwana wake anafanya, bali ninawaita rafiki zangu, kwa sababu lile lolote lile ambalo ninalijua, lolote lile ambalo Bwana wangu amenieleza, mimi nanyi nimepata kueleza. Kwa hivyo huu ni uhakikisho kwamba huyu Mungu, ama huu ni uhakikisho kwamba sisi tumefanyika kuwa wanaye. Maandiko yanasema kwamba Yeremia kabla hata azaliwe, anasema kwamba nilikujua hata kabla kwamba ni uingie katika tumbo ama uumbwe ndani ya tumbo la mamako. Ni kumaanisha kwamba kuna uhakikisho ambao ulikuwako hata kabla ambapo mwanadamu ama kabla ambapo ya Yeremia apate uwezo ama apate nafasi ya kuingia ndani ya tumbo la mama yake. Yaani dhihirisho ni kwamba alikuwa na nafasi ama alikuwa Bwana alikuwa tayari ameshamjua. Bwana Yesu asifiwe. So uhakikisho wa kuwa mwana wa Mungu, uhakikisho wa kuwa sisi ni warithi wa ufalme wa Mungu ni kwamba hatuiti tena watumwa. Maana mtumwa anafanya kitu ama maana mtumwa anafanya jambo kwa kushurutishwa, lakini sisi tumepewa uzima, nao tumepewa uzima tele, nasi tumepewa hakikisho wa kuwa mwana wa Mungu. Ndipo tunapoomba lolote lile kwa jina lake tunalipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi sio watumwa tena, bali ni rafiki za Mungu. Sisi hatuko chini tena ya dhambi, bali sisi ni rafiki za Mungu. Msamaha wa dhambi tuliupata, wokovu tukaupata, uhakikisho wa kwamba lolote tuliombalo tumelipata ni kwa sababu alijitoa, akateswa, akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Huo ni uhakikisho kwamba lolote ninaloliomba kwa jina lake ninalipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefanyika kuwa mwana. Nimefanyika kuwa mwana katika urithi wa Kristo. Nimefanyika kuwa mwana katika urithi wa Kristo kwa sababu ya dhambi zangu zilioshwa, na kwa sababu ya msalaba ulionena mema kwa ajili ya maisha yangu, na kwa sababu yeye Mungu mwenyewe akamtoa mwanae akafa kwa ajili yangu, akamtoa mwanae akafa kwa ajili ya dhambi zangu. Sasa msalaba ulitamka kwamba mimi niko huru kwa sababu ya mwanawe kupigwa msalabani. Nimepata access ya kuomba chochote nitakacho, nimepata access ya kutaka kile ambacho ninaona kwamba mimi kama mwanawe, kama mwana wa urithi wa ufalme wa Mungu, nitakachokiomba nitakipata. Ni uhakikisho kwamba nimekuwa wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Mtumwa hajui nini ambacho bwana wake amempangia. Hawezi jua kwamba labda kesho nimepangwa kwamba nitauawa. Hawezi jua kwamba kesho labda nimepangwa kwamba sina maisha tena. Lakini anasema kwamba ninawaita tena rafiki. Yaani kuna rafiki wa kweli ambao ni Kristo Yesu. Ama kwamba anasema ninawaita rafiki, kwamba nitakapokuwa na rafiki wa kweli hakuna kitu ambacho ninaweza kupanga kinyume chako. Mimi ni kweli kwa rafiki yako, hakuna kitu ambacho naweza kupanga na usijue. Kama mimi nimekuwa rafiki yako wa hapa na hapa, na ninajua kama nina shida basi shida zangu ni zako. Sasa Bwana anasema kwamba siwaiti tena watumwa, bali nyinyi mmekuwa rafiki zangu. Sasa ni kwamba msalaba ulitamka mema, nasi tukafanyika wana pamoja na Kristo, nasi tukafanyika wana katika ufalme wa Kristo. Sasa hatuko tena chini ya dhambi, wala sisi si watumwa tena, bali tumekuwa rafiki zake Kristo. Tunaloliomba linatendeka kwa jina la Yesu, tunaloliomba linafanyika kwa utukufu wa Bwana. Basi ni uhakikisho kwamba utakaloliomba kwa jina la Kristo, kwa sababu ya damu, kwa sababu ya damu iliyomwagika pale msalabani, tumepata an access ya kuingia malango ambayo yamefungwa. Tumepata an access ya kuvunja nira ambazo zilikuwa zimewekwa. Tumepata an access ya kuangusha madhabahu ambayo yalikuwa yamejengwa, hatukujua yalijengwa lini, na kwa sababu tumepewa nguvu. Nasemekana kwamba alimshinda shetani aliposhinda mauti, akachukua ufunguo wa mauti, akachukua ufunguo wa uzima. Sasa tumepata na access ya kufungua malango ambayo yalikuwa yamefungwa. Tumepata na access ya kuingia katika malango ambayo yalikuwa yameonekana giza. Yeye kama ni Bwana Kristo alichukua ufunguo na mamlaka, basi tumekuwa wake. Ni uhakikisho kwamba ufalme na uzima wa milele ni wake. Ni uhakikisho kwamba ufalme na uzima ni wetu. Utajiri na heshima ni vyake Mungu. Nasi leo hii tumefanyika kuwa wanawake, hatuko watumwa tena chini ya dhambi. Tumefanyika marafiki za Bwana. Hatuko watumwa tena chini ya dhambi, hatuko watumwa tena chini ya magonjwa. Tumefanyika wana. Uzima ni sehemu yetu na uhai ni sehemu yetu, kama jinsi Bwana aishivyo na aliushinda mauti, basi nasi leo hii tumeyashinda magonjwa, tumeshinda laana, tumeshinda umasikini kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo iliyomwagika. Imetupa nguvu ya kufanyika wana na marafiki za Kristo. Haleluya. Lakini ninyi naliwaita rafiki, kwa kuwa yote niliyosikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si nyinyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Mimi nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mliombalo kwa Baba kwa jina langu awapeni. Bwana Yesu asifiwe. Hata inawezekana kwamba nilikuwa katika kogwa ama nilikuwa katika vifungo vya giza, lakini katika hayo yote ni kwamba uhakikisho ni si mimi niliyemchagua kwanza yeye, ni yeye alinichagua. Hata kama bado sijamjua Kristo, hata kama bado jamii yangu haijamjua Kristo, lakini najua kwamba yeye Bwana alinichagua kwanza. Hata katika hali ninayopitia, ninajua kwamba alinichagua kwanza. Ninachojua ni kwamba katika shida ama katika njia ninayopitia, hata kama inaonekana kuwa gumu, lakini ni Bwana aliyenichagua kwanza. Alijua kwamba mimi Daniel nitapitia hapa, alijua kwamba mimi Daniel nitapitia ugonjwa huu, lakini nitatoboa kwa sababu kusudi la Mungu lilitendeke. Yesu akasema kwamba Bwana, ikiwezekana kikombe hiki ukiondoe, lakini makusudi ya Mungu ilikuwa ni kwamba kikombe hichi ilikuwa ni Yesu akinywe, lakini akageuza akasema, na ikiwa ni kwa mapenzi yako basi itendeke. Sasa kusudi la Mungu ni kwamba lilidhihirike kwako. Kusudi la Mungu ni kwamba mateso upitie, lakini katika yote ni kwamba ushinde. Maana yeye Bwana aliyekuchagua kwanza anajua kwamba leo hii utasimama, na anajua kwamba leo hii utaanguka, lakini kesho utasimama. Huyu Mungu aliyekuchagua anajua kwamba leo hii unapitia magumu, lakini kesho Furaha inakuja. Huyu Mungu aliyekuchagua ni kwamba anajua kwamba leo kuna kilio usiku huu, lakini furaha inakuja asubuhi. Ni uhakikisho kwamba mimi ni wake na ni mrithi wa Kristo. Kama jinsi amani inavyoishi kwake, kama jinsi utajiri na heshima ni wake, basi nimefanyika mwana pamoja na Kristo. Haleluya. Asante Bwana. Anasema kabla wewe hujanichagua, hata katika ulevi ulio hapo, lakini Bwana alikuchagua kwanza, hata kabla ufunguke macho na ujue utamu wa hiyo shida unapitia, ama ujue hali ambayo unapitia, lakini Bwana alikuwa tayari ameshajua kwamba wewe mama, wewe dada, wewe kaka, wewe mzee utapitia. Alikuchagua kwanza. Haleluya. Alikuchagua kwanza umwakilishe hapa na utukufu wake uongezeke zaidi. Ni mangapi ambao unayaona mbele yako kwamba unaona ni giza, hawezi kutoboa? Nimekuja nikwambie kwamba upo msalaba ambao kuna mtu ambaye alitundikwa msalabani. Huo ni upendo wa ajabu. Inasema kwamba ni jinsi gani upendo wa ajabu kiasi gani mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ni jinsi gani ambavyo inawezekana hata mimi rafiki yangu anaweza kwamba, ama hata ndugu yangu anaweza kushindwa hata kusimama kwa ajili yangu, lakini yupo Mungu ambaye, yupo Kristo ambaye alijitoa kwa ajili ya maisha yangu, akaleta uhakikisho kwamba mimi ni mwana wa Mungu na utajiri na heshima. Nasema kwamba utajiri na heshima ni mali ya Bwana, na mimi kama ni rafiki na nimefanyika mwana katika ufalme, basi hivyo navyo mimi ni mrithi wa hivyo vyote. Uhakikisho wa kuwa wake. Nimekuja nikwambie kwamba usichoke wala usivunjike moyo katika mateso unapitia. Jua kwamba ni Mungu kwanza alikuchagua tayari. Alikuchagua tayari. Hata Musa alipokuwa anaitwa akasema kwa kigugumizi, lakini hakujua kwamba ni Mungu alikuwa amemchagua tayari. Bwana Yesu asifiwe. Hata Jona alikimbia wito wa Mungu, lakini hakujua kwamba ni kuwa Mungu amemchagua tayari na alikuwa ameshamjua. Mama, wewe mama, wewe mzee, Bwana ameshakuchagua tayari na alishakuchagua tayari katika hayo mateso unapitia, lakini kusudi la Mungu ni lazima litendeke kwako kwa utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisho la kuwa wake. Tujue kwamba Mungu alimtoa Kristo na sisi tumefanyika kuwa wake pamoja katika ufalme. Asante Bwana. Tunakushukuru. Wewe ni mwaminifu, hakuna kama wewe. Asante Bwana hata kwa kufungua macho yangu. Nimegundua kwamba hakika Baba, mimi ni mwana wa ufalme wako. Mimi ni mrithi pamoja nawe. Na Baba, nimefanyika wako. Na nimehesabiwa haki. Nimeshakwisha kuwa mwana. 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 Na nimehesabiwa haki. Neema ya Mkombozi ni neema, sikustahili, ni neema. Baba, liinuliwe jina lako. Asante kwa sababu ya uwepo wako katikati yetu. Neno lako Baba limekuja kwa wakati.
Heshima na utukufu ni kwako. Wacha Baba neno hili likawe mbegu itakayomea na itakayozaa kwa utukufu wa jina lako. Sante maana hakuna kama wewe. Sante maana wewe ni mwaminifu siku zote. Utukufu na heshima ni kwako. Mpendwa huyu Baba ambaye tumeshiriki ibada hii, wacha Baba utukufu wako kaonekane kwako. Dhihirishe kwake zaidi na zaidi, maana wewe ni Mungu na hakuna kama wewe. Sante Bwana kwa sababu hakuna kama wewe. Pokea utukufu wote na heshima. Kwa jina la Yesu Baba tumeomba na hata kuamini. Amen. Basi tunakualika kwa ibada yetu siku ya leo hapa Shanzu. Karibu tushiriki pamoja, na ukitaka kushiriki pamoja nasi ibada hii kwa njia ya matoleo, kuna paybill yetu na nambari ni 4033079. Paybill 4033079. Account utaandika kama ni tithe ama ni offering. Nawe unaposhiriki ibada hii pamoja nasi, hakika Mungu atakubariki. Nambari ya mtumishi wetu iko hapo chini. Ukitaka mawasiliano zaidi unaweza kumpigia na kuwasiliana na yeye. Basi Mungu akubariki sana. Naomba kama uko nyumbani, jitayarishe uende katika nyumba ya Bwana ukamwabudu Mungu na ukamrudishia Mungu utukufu. Kitu ambacho jua ni kwamba Mungu hawezi kujiabudu, na Mungu alituumba na kusudi kuu ni kwamba sisi tumwabudu. Basi leo hii naomba tuunena katika nyumba ya Mungu ufanyike ibada kwa utukufu wa Mungu. Basi Mungu awabariki hadi tutakapokutana tena. Shalom, shalom. God bless you.